Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Sasa hivi ninakwenda kumpigia ndugu yangu mwingineyo hapa ambaye yeye kwa upande wake ana jambo la kusema. Kwa hiyo nampigia, yeye yupo huko, tusikie kwa upande wake ana kipi cha kusema, na amenipa ruhusa ya kuweza kuliruhusu ili lije hapa ili tujue kwa upande wake anazungumziaje. Habari za saizi kaka?
Mimi naitwa Saidi Abdalla Saidi.
Ndio, na wewe upo pia Oman huko huko?
Mimi nipo Omani ndugu yangu, lakini nimesikitishwa sana kuangalia ile klipu yako uliyomuonesha yule mdada kuzua maneno ya uongo ambayo hayana msingi wala hayana maana.
Ni mzaliwa wa huko? Ndio. Nani ambaye amezua maneno ya uongo? Yule mdada?
Wanaongea tu ndugu yangu maneno ambayo hayana maana, maneno ya uongo. Hawa ndugu zetu sio Watanzania tu, ndugu zetu wote wa Afrika hawaji kufanya kazi, wanakuja na la kwao jambo. Hayo maneno yote wanaosema ni ya uongo mtupu, ni uongo mtupu, hamna neno wanalolisema hata hili moja la ukweli.
Kwa mfano wanakuja na jambo gani ambalo wanakuja kulifuata huko?
Mimi nawafuatilia sana, lakini imebidi sasa na mimi niongee ukweli ulivyo.
Sawa sawa, tunakusikiliza.
Sio Watanzania tu, wote wa Afrika, wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, tena bado afadhali kidogo wa Rwanda, Warundi au ndio usiseme, wa Nigeria,
Aha. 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 Aha.
wote wanaokuja hapa hawaji kufanya kazi yao iliyowaleta brother,
Aha.
wanakuja na mambo yao. Unaona brother?
Aha.
Haya, huyu dada anasema embassy haiwasaidii. Embassy imekodi nyumba mbili.
Aha.
Wanapoenda na matatizo embassy kulalamika, embassy inawasaidia, inawakingia kifua tena sana. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, japo kuwa na passport ya Omani, mimi ni mzaliwa wa Tanzania, mimi nina damu ya Kiafrika, siwezi kuwazulia.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mabela, kuna mama mmoja anaitwa Muna.
Eh. Eh. Eh.
Muna nadhani au nini, wamewekewa nyumba na embassy, wanapelekewa chakula kwa yule balozi Muomani yule Selemani, kama uliwahi kumsikia, walimtoa hata kwenye TV wakati yule dada aliyodumkiaga kwenye shimo alikuwa Tanzania akahojiwa.
Ndio. Ndio. Eh, ndio.
Yule nyumba yake amekodisha embassy, embassy ya Tanzania ndio inawalipia.
Ndio.
Ukiwa na tatizo ukienda embassy, kama una matatizo na nini, unaenda kukaa pale, unakula bure, una nini, anaitwa tajiri yako na nini na nini, mpaka mnamaliza kesi.
Ndio.
Unaona, unakuwa umekaa pale. Lakini hawa dada zetu hawafanyi hivyo, hawafanyi hivyo, hawataki kwenda kukaa pale, wanataka kukaa kudanga mjini.
Ndio.
Akishawashinda ndio wanakimbilia embassy, na embassy imechoka.
Okay.
Sasa brother, nikuulize swali moja.
Ndio, ndio.
Wewe umepata mashakili, tatizo, umetoroka kwa bosi leo, si ndio?
Eh.
Hapo tuje kwenye point yani ya maana.
Ndio. Eh, ndio.
Umetoroka kwa bosi leo, unakwenda embassy baada ya miezi 4 au 5,
Ndio. Au mwaka au miaka miwili.
embassy kusaidie nini?
Inakuwa uongo, ulitakiwa kama
Tuende kwenye mada yenyewe na point yenyewe.
ndio.
Sawa, wewe umetoroka leo kwa bosi, miezi 5 ulikuwa wapi?
Inakuwa sio sahihi. Inakuwa sio sahihi, ni kweli wanakuwa wanakosea.
Ehe, sasa sikiliza, mimi nikwambie, mimi nawajua vizuri, huwezi kunidanganya kitu. Hawa madada wanapotoroka wanaenda kudanga, wanadanganyana, njoo nje tutapata hela, tutafanya hivi, wanakwenda.
Ndio. Ndio.
Maisha ya nje brother ni magumu.
Okay.
Nyumba ya chini ya chini ya chini brother ni 150 riali, 140, vyumba viwili, kuna umeme, kuna maji, unanielewa?
Okay. Ndio.
Kuna umeme, kuna maji. Hiyo ni karibia milioni 2 ya Kitanzania.
Yeah.
Wapo wanne wanakwenda kudanga, hawapati biashara, watu hawana hela, maisha yanawashinda. Hao wanashinda na maji, anakimbia kwenye nyumba, anaacha chakula kinamwagwa, wanasingizia vyakula, sijui tunanyimwa chakula, sijui tunatesa. Wallahi ladhim brother, hakuna nchi katika nchi za Kiarabu ya watu wema kama Waomani. Paka wa Kiomani hali panya,
Kwa nini?
paka wa Omani wa mitaani hali panya, acha wakufuga ndani, wa mitaani hali panya, wameshiba vipi atakunyima chakula?
Kwa sababu gani?
Haya maneno wanazua ni ya kuzua tu, mambo yakishawashinda, unaona bana.
Ndio wanaenda kusingizia embassy. Embassy, tupige embassy, twende kwa kuna nyumba ya mama mmoja Mzanzibari imekodishwa, wanawekwa pale, wanapelekewa chakula, embassy inawasaidia.
Ndio.
Naona inawakingia kifua. Wacha embassy, leba ya Omani, serikali ya Omani, leba yani leba inakuwa wizara ya wafanyakazi wote. Hata kama mfanyakazi wa Omani unafanya kampuni, una shida, unaenda kushtaki pale.
Okay.
Imewapa sehemu wanakaa, lakini hawakai, wanakwenda kudanga, na wakienda kudanga nje yakishawashinda ndio wanakuja kuleta lawama.
Okay.
Unaona, na sio kusema ni Watanzania tu, hapana, Waganda, Wakenya hao ndio usiseme, Warundi ndio usiseme, wanazaa nchi za watu, wanafanya vituko, wanaenda wanalewa, wanafanya vurugu, wanagombana, wanafanya vituko vya maajabu. Wasisingizie embassy, wasisingizie Waomani sijui ni wabaya. Hapana brother, wenyewe ndio wanaleta ubaya.
Lakini naomba nikuulize, kuna watu ambao nimefanya nao mahojiano zaidi ya watu watano sita, ambavyo vipindi vingine bado sijavirusha.
Niulize.
Watu wanasema hivi, ni vigumu sana mtu atoke Tanzania aje huko alafu asitake kazi. Hakuna mtu ambaye anakuja kujaribu, wakati picha ambayo anayo kichwani watu wanasema kwamba falme za Kiarabu watu wanateswa sana.
Vipi yani?
Yaani mtu hawezi kujisacrifice kukubali aende akateseke huko ateswe, alafu aje huko afike akute kuna kazi, hakuna manyanyaso wala chochote, aache hiyo kazi aingie mtaani kwenda kuzurura huko.
Brother, mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakupa ukweli.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
Ndio.
Nimekuja hapa na uraia wa Omani.
Ndio.
Na miaka sasa hivi karibia 24. 24, 25.
Yes.
Naijua Saudia vizuri, naijua Imarati vizuri, UAE, naijua Kuwait vizuri, najua Qatar vizuri, lakini ninachokuhakikishia, nchi ya kwanza duniani ya Kiarabu, hakuna nchi yenye haki ya binadamu, hakuna nchi yenye ustaarabu, hakuna nchi inayofuata sheria na haki kama Omani.
Okay.
Saudia nakubali. Saudia nakubali, anaweza akateswa, anaweza akafanyiwa unyama, anaweza akafanyiwa kitu chochote, hiyo nakubali. Lakini Omani hakuna Muomani, hakuna Mtanzania, hakuna nani Muhindi, hakuna nani, wote ni haki moja. Umenielewa?
Ndio.
Hakuna mtu wewe kwanza ukimweka mfanyakazi kibao hapa akatoka akaenda polisi, wallahi hata ukiwa ni Muomani utafungwa, utamlipa haki zake anazozitaka na nini. Sasa kinachokuja, hiyo jambo lako unalouliza, sio kwamba wanakuja kuteswa, wanakuja wakishafika hapa anakuwa na ile tamaa ya vitu,
Kwa mfano
anataka kupata haraka, akiona kitu hiki anataka, akiona hiki anataka, Anaona ule mshahara ni mdogo, kwa sababu haendi na hali yake ilivyo.
mdogo.
Angekuwa anachukulia kwamba nifanye kazi napata hii 120, leo ninunue hiki, mwezi unaokuja ninunue hiki, mwezi unaokuja nijipange hivi, ndio maisha yanavyokwenda.
Ndio.
Lakini yeye anataka vyote kwa haraka. Sasa anakuja kudanganyika, oh, wewe toka nje utapata boyfriend, atakujali, atakufanyia hivi, atakupa boyfriend, atakupa leo riali 50, kesho ngapi? Umeshatoroka, najua huna bataka, huna nini, kaa geto, kunywa maji, kunywa soda, kunywa mkate, kula mkate. Ndio matokeo hayo. Brother, hapa nilipo leo ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi naishi kwenye nyumba ya jamaa hapa Zanzibari, mimi naishi chini, anaishi juu. Kuna mfanyakazi kaondoka ni juzi, kama miezi miwili, inafika miezi miwili au mmoja na nusu. Wallahi alazim, na hii Ramadhani ana miaka 10,
Ndio.
ana miaka 10. Anakwenda ikifika nani yake ijaza yake livu yake, anakwenda anakaa mwezi yake miwili, anarudi miaka 10 au 12 kama sikosei.
Okay.
Na mshahara wake sidhani kama unafika hata riali 100, nadhani riali 90 au 100. Anafanya kazi. Lakini hao wengine unaona kwenye mitandao wanapayuka tu pa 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 pa, hao ujue ni yameshawashinda. Mimi ninalo kuhakikishia embassy na wenyewe wanachoka.
Okay.
Embassy imechoka.
Swali langu lingineo ili hapa.
Kuna mabinti wengine wanasema kwamba wanakuwa wanateswa na watoto hata wa mabosi.
Ehe.
Kwa mfano, kuna mmoja ambaye nimetoka naye kufanya kipindi sasa hivi, anasema kwamba aliondoka kwa bosi wake kwa sababu wakati yuko pale unakuta mtoto anakuwa na tabia za kumshikashika makalio, anamtaka, anamlazimisha kushiriki naye mapenzi kilazima, anamletea tabia za kutaka kumbaka.
Mm. Mm. Mm.
Mabosi akiondoka, yeye ndo anakuwa anamzunguka pale na nini, ikamfikia hatua akashindwa.
Sasa kama anafanya hivyo, sikiliza brother, nitakujibu vizuri, hiyo siwezi kukataa.
Yeah, yeah.
Wacha watoto wa bosi, hata bosi anaweza kufanya kitendo kama hicho, umenielewa?
Ndio,
Sasa kama anafanya hivyo, kwa nini usichukue simu ukaitegeshea ukamchukua video?
ndio, ndio. Amesema anarekodi, alirekodi.
Sasa kama amerekodi, kwa nini asiende polisi akapeleka hizo video?
Mm. Alionyesha zile, ndo ikabidi sasa atoke pale.
Ehe, hiyo hiyo sikatai.
E, lakini kabla ya hapo alikuwa akiwapa taarifa mabosi, mabosi wanaona kama anasingiziwa watoto wao.
Hiyo brother, mi sikatai hiyo ya kushikwa makalio au nini, inaweza ikatokea, siwezi kubishana nayo, lakini asilimia kubwa nachosema wengi wanatamaa brother,
Ndio. Mm. Okay.
wasije wakasingizia embassy kwamba haiwasaidii. Umenielewa?
Ndio.
Embassy tena inasimama nao vibaya sana. Hakuna embassy inayosimama na wafanyakazi wallahi ladhim kama ya Tanzania. Mi najua nyumba mbili zimekodishwa za yule Selemani, leo ni mwaka zaidi ya watano au wa sita, wanakaa waliotoroka wenye kesi na mabosi zao, wanakwenda nanii pale, wanakaa mpaka wakimaliza kesi zao wanasafirishwa.
Okay. Ndio. Ndio.
Kuna mama mwingine Mzanzibari Mabela, vile vile nyumba yake kaikodisha embassy na yeye anawaweka, aseme embassy inawatupa, bado embassy inawasaidia saa ingine kihaki kisheria, wewe si umetoroka, sitaenda kusikilizwa pale kesi, mimi nitadai gharama zangu.
Mm. Ndio. Ndio.
Kama nilipa ofisini 800 au 1,000 utainilipa.
Mm.
Nikisema nilipe, lazima unilipe, utakaa jela mpaka utainilipa. Kuna watu wenye uungwana, ambia basi akate tiketi yake, mimi nimembloko, nimefanya nini, aondoke.
Eh, ndio.
Umenielewa? Embassy inawasimamia. Pili, huyo dada anaoongea kwenye ile video ya nimeona mimi jana, anasema sijui mwenzao ameenda kumtafuta kituo gani, sijui kituo gani, anaambiwa kapelekwa huko. Huyo ni mpumbavu, hajielewi wala hajui anachokiongea. Sikiliza brother, hapa kuna wilaya hii ni Muscat, yani kwa mfano kama Dar es Salaam.
Kwa nini? Ndio.
Dar es Salaam ina wilaya ngapi? Sina wilaya nyingi, wilaya sijui ya Temeke, sijui Kigamboni, sijui wapi wapi.
Eh, kama nne tano hivi.
Sasa labda huyu anafanya Kigamboni, bosi wake na anakaa Kigamboni, katorokea Kigamboni.
Mm.
Unaona, kama katorokea Kigamboni, yule bosi hawezi kwenda Temeke kwenda kutoa ripoti Temeke, lazima aende kituo cha wilaya yake akatoe ripoti. Sasa akitoa ripoti kituo cha Kigamboni inawekwa kwenye system.
Ni kweli. Ehe.
Umenielewa? Huyu dada labda kakamatiwa Chalinze,
Eh, ni kweli. Ehe.
watamuuliza wewe ni nani, jina lako. Sana sana hao wakitoroka wanakuwaga na ile ID card wanakuwa nayo kwenye simu, atamuonesha ID, mimi na ID lakini niacha nyumbani, hii hapa ndio kigezo chao kikubwa.
Eh, ndio. Okay.
Yule polisi akichukua ile ID tu akapiga kwenye kompyuta, inatoa huyu katoroka, bloko ipo Kigamboni, unaelewa, kakamatiwa wapi? Chalinze, bosi wake ni fulani, namba ya simu, inatoa maalumati yote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama kakamatiwa nani Chalinze, itabidi wamlete wilaya kwa wilaya, wilaya kwa wilaya mpaka aliposhtakiwa.
Okay.
Ndio maana anasema tumeenda markazi fulani, polisi fulani, hayupo, wamemhamisha. Huo ni uongo, hajui anachokifanya, hajui atakuongea, hajui sheria ya nchi. Unaona bwana? Kwa hiyo hao wanaleta maneno ya kipumbafu, wanataka kuchonganisha serikali, sijui na embassy, sijui kuchonganisha nini, maneno yao wamezidi, na acha wawakamate.
Sawa, nataka kufahamu sasa.
Kusemesha ukweli, wamechosha,
Okay. Nataka nifahamu, unadhani kwa sababu gani inazungumziwa sana Oman?
wamechosha vituko vyao.
Yaani Oman, Oman, Oman.
Hakuna Oman haijashika, serikali haijashika mtu kuuliwa. Mtu Oman hawezi akachukua mtu akamuua. Hiyo ni uongo mtupu, inakuwa imefika ajali yake. Kama kuna dada nilionaga clips juu kafa na mwanaume ndani, yule katoroka kwenye kazi, kaenda kakutana na wahuni wa mjini, kaenda ye mwenyewe geto yule, na nadhani ni overdose au kanywa mapombe makali. Hapa kuna pombe, Wahindi wanatengeneza pombe kutokea Dettol, wanatengeneza pombe hizi kali, mawiski hayo, wanatengenezea hizi dawa za kusafisha kwenye vyoo, zinauzwa riali 3, riali 2.
Eh, eh.
Wamekunywa hayo machupa yamewaunguza, amekufa. Serikali haijaua mtu, serikali ya Oman haijashika mtu, tajiri hajashika mtu akanyongwa.
Sasa we swali langu mimi, huo uthibitisho wa kusema kwamba alikunywa mapombe, wewe uliutolea wapi?
Na
Huo uthibitisho wa kusema kwamba labda mtu alikunywa pombe akamuunguza sijui tumbo akafa, wewe uliutolea wapi? Kwa sababu hichi mimi ninachokisema mimi
Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, wacha wafanyakazi wapo Waomani, wapo marafiki zangu wamekufa zaidi ya 20, 30 na wajua pombe za nje. Dettol, wewe utakunywa Dettol utapona? Utakunywa Igo ya kusafishia nani choo utapona? Wallahi mimi siamini.
Wako sahihi kabisa.
Mimi hilo siliamini kabisa. Mimi ninalolijua, ukimfanyia ubaya atakufanyia ubaya. Hii ya kushika sijui matako sikatai, hiyo sikatai, hiyo inakuwepo kabisa, sikatai hilo, nakubali. Lakini eti sijui mtu ashikwe akunyonge, sijui akunyime chakula, sijui afanye nini, akunyanyase, hiyo haipo brother. Wakishatoroka yakawashinda huko nje, ndio wanatafuta jinsi ya kujitetea.
Sawa.
Kwani watoto wangapi hapa? Ngoja brother, wangapi wamekuja wamefanya contract zao, wamefanya kazi, wanajijua kufanya kazi, wamejenga huko, wamejijenga, wamejenga familia yao, wangapi?
Wako watu wengi, haimaanishi kwamba wakiwa wako wengi wamesaidika maana yake hakuna watu wabaya.
Lakini brother, hawa sikiliza, ngoja brother, hawa wote nachokuhakikishia ndugu yangu, haki ya Mungu, wallahi, ukiona mwanamke analalamika sijui embassy sijui nini, ujue huyo kadanga yamemshinda, anatafuta gia ya kurudi nyumbani, amechemsha, kaishachemsha mtaani.
Yaani point of correction ni kwamba vipi na hao ambao wanawarekodi mabosi wao wakiwa wanataka kuwafanyia vitendo vibaya na mwisho wa siku video zinasambaa mitandaoni?
Nitakukata kauli brother.
Ndio.
Mimi kuna mamangu mdogo alimfanyisha kazi mfanyakazi miaka 2, akamaliza contract yake akaondoka.
Ndio.
Alivyoondoka, kuna kipindi kama miaka 3 hivi nadhani ilikuwa wamezuiliwa Tanzania kurudi.
Ndio. Ilikuwa
Akafanya mpango yule mwanamke alivyoenda huko maisha ya Bongo akampigia mamangu mdogo, bwana yeye nisaidie mama nirudi kazini, hali ngumu na nini. Basi akafanya fanya mipango na nini, akamleta. Kabla ya kuja yule demu, yule mfanyakazi akamwambiaje, mama nitumiepo basi hata mshahara mmoja niwache nyumbani, alafu nikija utanikata. Basi mamangu mdogo akuwa mbaya, akamkatia nani, akamtumia hela ya mwezi mmoja mshahara na nini na nini. Alivyokuja hapa akafanya mwezi wa kwanza akanania, akakatwa mshahara. Mwezi wa pili akalipwa mshahara wake.
Ndio.
Wametoka tu ile nyumba ya mamangu mdogo ni yeye na mme wake tu, hamna mtu.
Ndio.
Yule demu akafanya nini? Akatoroka.
Akatoroka.
Mamangu mdogo kurudi mchana akamkuta hayupo, hapendagi kelele, akaenda akatoa ripoti polisi. Kutoa ripoti polisi na nini, na huko ameshagharamikia karibia riali 600 700, tiketi sijui mazunia nini nini nini, riali 600 700, miezi 2 hiyo.
Ndio.
Basi imeshatoa ripoti polisi, kaenda kadanga kama miezi 6,
Ndio.
yakamshinda ya mtaani. Yalivyomshinda akakimbilia embassy. Alivyokimbilia embassy, unaona, akapigiwa yule mamangu mdogo, kwa nini umezuia passport ya huyu?
Ndio.
Akaambia huyu ametoroka na nani hii hapa nini bloko, nilienda kutoa nani ripoti polisi, hii hapa huku na huku. Yule mamangu mdogo hataki kelele, akawa mjinga wallahi, amini nani nini, hakupiga kelele, akasema huyu sikatoroka, mimi nikitaka naweza kumdai pesa yangu na gharama zangu, kwa sababu mimi sijamnyanyasa, sijamfanya nini, hamna kitu chochote, hamna ushahidi wowote, ila hii hapa tiketi aondoke. Lakini akikutana kavinifanyia kama mimi, wallahi kama hana kidhibiti atanilipa hela yangu au atauzia jela. Na ndio maana huyu anapiga kelele kwamba wamejaa jela, wamejaa jela wanaposhikwa mitaani.
Okay.
Unaona bana, yule bosi wake anataka haki yake. Wewe utakubali utoe milioni 6 ife bure?
Hapana.
Utakubali ulete? Ngoja, imagine usipigie kwa mtu, pima kwako wewe mwenyewe. Umeleta mfanyakazi, umegharamikia, sio hela ndogo, umelipa ofisini, sijui umefanya nini, umefanya nini, umelipa labda milioni 7 8, nafika milioni 7 8 nafika kwa hela ya kibongo mpaka umkamilishe karatasi zote. Umemtolea bataka, anakuja kufanyia kazi miezi 2 kwenye contract ya miaka 2, anakutoroka. Wewe utakubali hela yako ife kweli?
Hapana, ni vigumu, haiwezekani.
Sasa sikiliza, kwa sisi Waswahili, kwa bosi Waswahili, asilimia kubwa mwenye yote yule mwenye damu ya Kiswahili waga akikamatwa waga pale pale hatakaji hela, anamwambia na tiketi hii hapa, au ajikatie tiketi aondoke, mimi sitaki mashaki. Lakini kwa Muomani asili ambaye sio Mswahili haondoki, ndio hao wamebaki majela, akae jela anilipe hela yangu, nataka hela yangu, kwa sababu hela mimi nimehangaikia.
Hapa sio kwamba tunafanya biashara hapa, kufanya nani, kupata pesa lazima ufanye kazi.
Yeah.
Kuna mtu anapiga ndondo wiki 2 ipo desert, jua lake baridi yake, halafu hela yake iondoke hivi. Hiyo hela milioni 6 labda ni mshahara wa miezi 2.
Ndio.
Eh? Hawezi kukubali hela yake ife hivi hivi, ndugu yangu.
Ni kweli.
Unaona?
Sasa ndio.
Halafu mimi sikatai. Ngoja brother, ngoja nikumalizie. Mimi sikatai kitu.
Ndio.
Iwapo kuna matatizo yoyote yale, wewe una matatizo na bosi wako, kwa nini unapokimbia usikae pale pale embassy au kwenye zile nyumba za embassy?
Ndio.
Wewe unakimbia leo kwa tajiri, unakuja kwenda miezi 6 embassy au baada ya mwaka kudai passport. Inawezekana hiyo kweli brother?
Wanakuwa wanakosea.
Ah, twende kipointi. Eh?
Wanakuwa wanakosea labda kwa sababu hawajui sheria ama wanashawishiwa.
Sasa na embassy pale inawauliza. Ndio maana sasa hivi wanakimbilia leba ya serikali ya Oman. Leba kule wamejaa.
Okay.
Oh, tumenyimwa pasipoti zetu, tumenyimwa bataka zetu, tunataka kurudi nyumbani. Okay, leta nani photocopy ya bataka au leta namba ya bosi wako simu.
Eh.
Akileta namba ya bosi, bosi anakuja, huyu alitoroka, nilitoa ripoti sehemu fulani, ajikatie tiketi, atafute tiketi.
Eh.
Haya ya maisha ameshamchanganya, alikuwa anategemea kwenda kudanga, siku hizi mdango hamna mpango.
So swali langu kwako, swali langu kwako, kwa miaka yote ambayo upo hapo Oman, mi naamini wewe una asili ya huko, mchanganyiko itakuwa hivyo.
Unaona bwana eh.
Kwa miaka yote ambayo umekuwa huko Oman, haujawahi kusikia tukio lolote la Mwafrika akiwa amefanyiwa na Mwarabu wa huko, aidha mtu wa huko ambaye ni wa asili hapo?
Mm-hmm. Mm. Brother, mimi haya vituko kama hivi vya kushikwa matako hivi sikatai, vya kutongozwa sikatai, lakini kusikia eti kwamba eti tajiri kamchukua mfanyakazi kamnunga, sijui kamfanya nini, kwa kweli sijawahi kusikia.
Ah, tunasemea matukio, achana hivyo vidude vidogo vidogo hivyo. Yeah.
Alafu nikuulize swali brother, mimi nimeingia hapa Oman, ilikuwa hakuna mfanyakazi Mwafrika anaoingia.
Ndio.
Kuona Mwafrika ilikuwa hakuna, ilikuwa ni Wafilipini, ilikuwa ni Waindonesia, ilikuwa ni wa Sri Lanka, ilikuwa ni wa Bangladeshi na Wanaimari ndio walikuwa wanafanya hapa na Wanepali.
Okay. Okay.
Haya majanga yote yalikuwaga hayapo. Walivyoingia Waafrika ndio wameleta balaa hapa. Wameanza kuja mademu wa kujiuza wa China, sijawahi kuona polisi alikuwa anawakamata. Wamekuja wa Thailand, wanakuja na hapa ni visa free wa Thailand, wanajiuza kwenye mahoteli, wanajiuza barabarani. Sijawahi kuonaga polisi anawakamata, hawanaga fujo. Sasa hao wamekuja hapa, nchi wameifanya kama ya kwao, wanajipanga barabarani humo kwenye mabuilding, wanafanya mapati, wanaweka miziki, wanauza pombe. Haya, wewe umekodi kwenye building na kila floor labda apartment nne nne, huyu labda ni jirani family, wewe unaingia humo unafungua mziki, unauza pombe, mnagombana humo, wewe unafikiria ni nini brother?
Eh, kweli inakuwa sio vizuri. Ina maana ni Waafrika, watu wa nchi gani huko Afrika ambao ndio wanakuja kujipanga barabarani kwa kujiuza?
Eh? Brother, mimi sipondi wa Tanzania tu.
Mm.
Watanzania wanaongoza kwa umalaya, kwa matusi kwenye mitandao. Kuna wa Nigeria, kuna Warundi, kuna tena Waganda wanajielewa, hawamo kwenye fujo, hawamo kwenye rabsha.
Okay. Eh. Mm.
Wenye rabsha ni Warundi, wa Nigeria, wa Kenya, Wagana hawa sijui wa nini huko, hao ndio wanachafua nchi. Sasa hivi imefikia awamu, mimi sikufichi, imefikia awamu ni mtaa kwa mtaa, wakimwona tu mweusi, njoo leta ID yako.
Mm.
Akiwa wengine wanatoroka na ID zao, akitoa tu ile ID yule polisi akichukua pale pale kwenye gari, kuna laptop kwenye gari, pam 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 pam, inatoa namba ya tajiri, wapi alipo, anainuliwa tajiri.
Ah.
Salamu alaikum, wa alaikum salam, vipi hali yako bwana?
So maana yake mtu hatakiwi kutembea mtaani hata kama ameagizwa.
Eh, mtu fulani unamjua? Na
Kwa ina maana mtu hawezi kutembea mtaani hata kama ameagizwa, maana yake akionekana tu mtu mweusi anatoa ID, bosi anapigiwa simu.
sasa si ndio nakuijia pointi brother, ndio nakuijia point, ndio nakuijia point, unasikia?
Eh? Aha.
Ndio nakuijia point, nakuijia point.
Hilo ni swali ambalo nimekuuliza. Huwa unaruhusu kuulizwa maswali ili tutatue haya mambo.
Hapa sikiliza bwana, hapa hatupo Bongo kusema utamtuma nyanya au utamtuma nini au utamtuma dukani.
Eh. Eh. Aha.
Hapa bwana, resheni ya nyumba ananunua ni baba mtu au mama mtu, ananunua mwisho wa mwezi.
Eh.
Hapa kutumwa ni mbele ya nyumba, nenda kamwage uchafu, au siku yako ya off moja kwa mwezi, kama mmekubaliana, ndio toka nenda katembee.
Eh, yani mwezi kwa mwezi. Mm.
Tupo pamoja, lakini huwezi kuniambia kwamba kuna nyumba ya Mwarabu ina mfanyakazi atumwe nenda dukani kanunue sabuni.
Nakusikia.
Hapa sabuni ndugu yangu inanunuliwa ya mwezi. Ration inafanywa kila mwisho wa mwezi. Mtu akishachukua mshahara wake inaandikwa vitu vyote vinawekwa ndani. Emergency, hata kama hakuna kitu, atatoka madamu nje au baba mwenye nyumba hawezi kutoka akakutuma hapa, nenda Nesto, nenda Carrefour, kalete hiki, kalete samaki, kalete nyama. Hiyo haipo bobu.
Okay.
Hapa nyama mtu ananunua kilo 20 anaweka ndani, ananunua samaki. Mimi mwenyewe bachelor nanunua kilo 10, 15 naweka ndani. Nikinunua kuku nanunua 10, 15 najaza kwenye friji. Ndio maisha hapa. Sio nenda kalete nyanya mbili za 500, hiyo haipo. Kakutuma uende wapi? Ndio nayo kuijia. Iwapo polisi sasa hivi na ma CID wapo, atamuona barabarani atakuita, salamu alaikum, njoo. Unaenda wapi? Naenda dukani. Fanya nini? Naomba bataka yako. Akiwa ametoroka anayo bataka yake au anayo kwenye simu, atampa polisi. Polisi ataiangalia pale, atachukua nani ile ID number, atapiga. Akipiga pale pale kwenye kompyuta yake inatoa jina la bosi wake, sehemu alipo, nyumba, namba ya bosi wake, kila kitu inatoka namba ya simu pale pale. Polisi anamuinulia bosi wake, fulani fulani, huyu mtu unamjua? Wewe ndio umempa ruhusa ya kutembea? Ndio. Jaza, chukua bataka yako, ondoka. Ah, huyu alitoroka.
Ndio.
Haya, karibu, panda kwenye gari. Ndio mambo yanavyokwenda. Juzi hapa kabla ya Ramadhani
Ndio.
baa zimefungwa, wameenda huko, wamekodi, sisi tunaita mazra, yani shamba, wameenda kupiga miziki yale mashamba.
Ehe.
Kuna majirani wa Omani wana family wameenda kupiga mziki, kulewa, kufanya nini, si wamewabeba mabasi mawili.
Okay.
Sasa utasema polisi anakosa? Bado siku 3 Ramadhani, nini naenda ku
Hana kosa. Kwa huko maana yake hairuhusiwi, si ndio? Kwa huko maana yake hairuhusiwi kubeba watu kwenda huko.
hairuhusiwi. Ikiwa siku za kawaida nendeni kafanyeni pati yenu, ili mradi dereva sio amelewa, fanyeni na muwe mnabataka. Sasa wale wote kule wameenda fanya nini? Ni umalaya, kujiuza, kulewa, kupigia watu miziki, majirani kelele. Inawezekana wapi ndugu yangu? Na sheria ya nchi hairuhusu. Ukitoka hapo useme watu wabaya, ukitoka hapo ukimbilie embassy yetu haitusaidii. Sasa embassy yako wewe umeshatoroka, una miezi 6, una mwaka upo nje, una miezi 2 umekwenda wamekufukuza au umekamatwa, ikusaidie kitu gani ndugu yangu? Yaani jibu vizuri, ikusaidie nini sasa?
Kweli haina msaada. Hapo inakuwa hakuna namna. Sasa tupe ushauri wako wewe, toa ushauri kwa Oman huko, maana mimi naamini wewe ukiwa mwema
Ushauri brother, nisikilize nikwambie, ushauri kwa ndugu zangu hawa dada zetu, anapokuja njoo na kazi iliyokuleta. Ukiona kazi ni ngumu, haina haja ya kelele, haina haja ya ugomvi. Namba ya ajenti wako unayo, polisi masaa 24 inafanya kazi. Nenda polisi, jiripoti kwa muda ule ule, kwa sababu hapa polisi masaa 24. Hata ukiwapigia simu wewe mwenyewe, hata kama huna nauli, ukawapigia 999, yani 9999, ukaambia bwana, mimi na shida hii na hii, nipo sehemu fulani, watachukua namba yako, watakwambia tutumie location, watakufuata wenyewe. Umenielewa? Time yoyote ile.
Ndio.
Sasa kwa nini utoroke uende kwenye mageto kama una shida na kama umenyanyasika, wakati haki yako ipo? Unaweza kuta kweli dada wa kazi ana haki, lakini anakuja kupoteza ile haki yake nini?
Kweli kabisa.
Katoka kwa bosi, hakwenda embassy, hakwenda polisi, kaingia magetoni. Yakishamshinda getoni, ndio anaenda kukimbilia embassy. Sasa hapo atakusaidia vipi?
Inakuwa changamoto kaka.
Lakini toroka, ondoka, au mpigie agent wako simu. Kama huna agent, nenda polisi, katoe ripoti pale.
Ndio.
Polisi hawakufukuzi, watafanya ustaarabu wenyewe, watakupeleka embassy. Kama kuna tatizo watamuita yule, wataangalia nini. Haki yako unaipata hapa, haipotei. Lakini wenyewe saa ingine unapoteza haki yako, wewe umetoroka kwa bosi brother, unaenda kukaa miezi 6 nje, alafu ndio unaenda embassy.
Ndio.
Hata kama wewe ni mkubwa wa embassy, hata wewe mkubwa wa embassy, utanijibu nini?
Maana yake ni mkosefu kwa sababu kiuhalisia hawezi kukaa miezi 6 nje.
Sasa
Sawa, labda naomba sasa unielekeze hichi hapa kitu kwa binti kama yule ambaye amekaa nje miaka 4, amekuja kupatikana ile majuzi, sawa, akawekwa ndani polisi siku kama 10 hivi, si ndio? Baadaye watu wakawa wanamuulizia kutafuta. Unadhani sheria gani ambayo itafuatia pale kwa mujibu wa sheria za huko Oman?
Baada ya kukamatwa kukaa nje bila kibali kwa miaka 4.
Yani vipi? Sikiliza brother, nchi inaungwana. Watakapokukamatwa na miaka 4, ID imeshaisha na nini, ikiwa yule tajiri yako alitoaga ripoti, na wengi wanatoa ripoti, ile kesi yako inakuwa kwenye system. Sasa watampigia yule tajiri yako simu au sponsor wako, bwana, mtu wako tumemkamata, yupo hapa hivi na hivi hivi na hivi na hivi, tunakuomba njoo polisi.
Ndio. Ndio. Aha.
Watamuuliza yule mtu wako, yule bosi wako, bwana, unataka haki yako, ilikuwa vipi, ilikuwa vipi bwana, huyu alifanya, mimi nililipa gharama zangu labda riali 800 au 700, nilimtoa kwenye ofisi fulani hivi na hivi, nililipa kiasi fulani na nini, na akafanya miezi 3 au 4 katoroka. Lakini mimi sitaki kelele, hii atafute tiketi yake aondoke. Sasa pale polisi hao watakuachia, watakwambia bana, leta tiketi, hata kama unayo sasa hivi, moja kwa moja wameshakufungulia faili yako, wamekupiga bloko, wanakukabidhi airport, ondoka, nenda kwenu.
Aha.
Yule tajiri wanamwambia leta pasipoti yake, mwache aondoke kama akiwa radhi. Lakini ukikutana tajiri mpumbavu akasema nataka haki yangu, utakaa jela mpaka uilete haki yake.
Okay.
Unaona, ndio sheria inavyokwenda.
So kwa nini inakuwaga inapigwa block ile passport yake yani?
Ukikutana pasipoti, ana haki ya kukaa nayo bosi
Kwa sababu gani?
mpaka utakapomaliza. Ana haki ya kukaa nayo bosi.
Kwa sababu
ID card, kwa sababu kuna passport na ID card. Yani ID card tuseme kama vile kibongobongo tunaita kitambulisho cha NIDA.
Passport ni mali ya nani kaka? Passport ni mali ya nani?
Unaona mali yake, lakini kwa sababu ya nini? Nikikupa passport wewe utatoroka time yoyote.
So ndo mmeitengenezea haki.
Ndio maana
Yaani hiyo ni haki kisheria ama ni nyinyi tu mmeamua kuchukua kwa ajili ya
ni haki na kisheria.
sheria inaruhusu nyinyi mchukue passport?
Hata wafanya sio, sikiliza brother, sio wanani wa Tanzania wafanya
Na anasema hivi, sheria inawaruhusu huko Oman mchukue passport ya mtu? Ni sheria imepitishwa?
hata wafanyakazi wa kampuni, hata wafanyakazi wa kampuni Wahindi wa nini wanaofanya makampuni, anapokuja kwenye kampuni pasipoti zote zinabaki kwenye kampuni.
Okay.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Na iwapo hata kama unasafiri mathalan unakwenda Dubai, unayo pasipoti, lazima yule sponsor wako au kampuni yako iandike barua ya kukuvukisha boda. Mimi fulani fulani na hivi na hivi nimemruhusu kwenda Dubai kutembea au nini au nini. Zamani tena ilikuwa hauwezi wewe mfanyakazi kupita boda hata ukiwa kampuni bila labda kampuni kubwa kubwa hizi ndio uvuke boda, lakini kama hao wafanyakazi wa ndani au wa nini, lazima uwe na tajiri yako.
Okay.
Unaona bwana? Ndio sheria.
Wewe kwa upande wako nadhani unaiona iko sawa hiyo?
Yeye haki yake
Maana naona kama hiyo, wewe kwa upande wako unaona kama ipo sawa? Ipo sawa?
Ipo sawa, kwa sababu si wanatoroka. Nikikuachia passport utatoroka. Sasa kama unaweza kutoroka bila passport, nikuachia passport, si ndio unaondoka na kuondoka? Kwani wangapi hapa nani brother?
Okay.
Haya hapa zamani ilikuwa hakuna nani sheria mtu wa nje kufungua biashara. Kama ni Muhindi unakuja kufungua biashara, lazima sponsor wako awe ni Muomani. Duka la kwako Muhindi, lakini sponsor awe Muomani. Wakawa wanachukua nani macheki ya watu, wanatoa macheki feki, anakusanya hela Muhindi, anabeba passport, anaondoka. Kesi inamwangukia Muomani ambaye ni sponsor wake. Mamilioni wangapi wamefunga? Haya, huyu ametoka hapo, umemwachia labda passport yake, ametoka, ameshajipanga, si mshahara wake unamlipa, kaisha kupata connection, kakata tiketi, kafanya kila kitu, ametoka, amekuzuru au amekuibia.
Sasa. Ndio.
Hata kama ndani sisi hatukaigi na hela, hela inakaaga benki, kaiba dhahabu zako ndani, au kaacha kama amefanya kitu kibaya, anajua timing fulani, ndege ya saa 9 asubuhi, mama yuko kazini, mwanaume yuko kazini, anaoda taxi, amependa airport, utamtoa wapi?
Sasa.
Ndio maana hivyo brother.
Poleni sana.
Sio poleni poleni hao dada zetu, lakini wanayataka wenyewe brother. Angekuwa anakuja na nia nzuri ya kufanya kazi. Halafu kazi hapa mi naona kazi ngumu, labda brother wanaopiga kelele hawa ni kunyoosha nguo pasi, ndio kazi ngumu.
Kwa nini?
Kufua wanafua na mashini, kufagia wanafagia na muva. Unaona hii maneno maneno wanaleta oh, Kuna mmoja nilimsikiaga eti nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba family tano. Family tano zitakaa nyumba moja kweli brother? Ni uzushi.
Kwamba nini? Sijakuelewa hapo.
Eti anafanya eti yeye alienda kwenye nyumba ina familia tano zinaishi kwenye nyumba moja. Anafanya kazi kwenye familia tano nyumba moja.
Sijajua utamaduni wa huko wanaishije ishije.
Haipo. Haipo brother.
Hakuna hicho kitu. Okay.
Haipo. Ukiniambia na watoto watano au wamo ndani watu nane au 10 nitakubali, lakini familia tano haziwezi kuishi nyumba moja bwana.
Wewe hapo unaishi na mfanyakazi yeyote?
Hiyo ni uongo mtupu. Na
Wewe unaishi na mfanyakazi hapo?
mimi nipo peke yangu, mimi niachana na mke wangu nakaa nani kibachela bachela, nipo alone alone.
Alone alone. Mwaka wa ngapi huo?
Eh?
Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa tano.
Mwaka wa tano.
Eh.
Kiasili wewe ni Mpemba, Mzanzibar, nani Mpemba ama yani Pemba ama Unguja?
Mimi Mbara.
Mbara.
Eh.
Ya, okay. Sawa.
Natokea
Unazungumziaje? Tupe neno moja la mwisho kwenye mazungumzo yetu juu ya hao Waarabu wa Oman na mataifa mengineyo ya Kiarabu yote ambao wanatesa watu, kwa sababu mi naamini wewe kuwa mwema au kutokuyasikia mambo ya ajabu ajabu haimaanishi kwamba hayapo kwenye hilo taifa lako, si ndio? Eh? Waambie chochote.
Eh, mimi mtu akiniambia Saudia nitakubali.
Ah, twende kwenye maoni, twende kwenye maoni kama nilivyokuuliza.
Yaani maoni ya
Yaani nimesema hivi, toa maoni yoyote kwa Waarabu au watu wa Oman ambao wanawafanyia watu ukatili, kwa sababu wewe kutokuyasikia matukio au kuyaona ya kikatili haimaanishi kwamba kwenye taifa lako hilo hakuna makatili ama watu hawafanyiwi vitu vibaya.
maoni kivipi yani? Sasa brother,
Lakini pia wewe kutokuwa katili haimaanishi kwamba watu wengine sio makatili. Sasa nataka uwape ushauri, maoni watu ambao kama wana tabia hizo za kuwanyanyasa hao watu mpaka wanafikia hatua wanakimbia au wanafanya matukio ya kijinga. Tupe maoni kwa ajili ya Waarabu wa huko.
Brother, siwezi kutoa maoni kwa kitu ambacho sijawahi kukishuhudia, ila maoni naweza kutoa kwa hawa dada zetu wajirekebishe.
Mi nataka utoe maoni kwa Waarabu. Ukisema hivyo maana yake wewe umekaa upande mmoja. Wewe unataka paka uyashuhudie mambo ndio yatolee maoni. Tumesema hivi, toa maoni kwa Waarabu au wa Oman.
Sasa kama wapo wanaofanya hiyo, kama wapo wanaofanya vitu kama hivyo, ningeomba wangejirekebisha, kwa sababu sio binadamu, sio utu, na vile vile kuna kujivunjia ile shaksia, yani heshima yenu. Unakuta mtu mkubwa, una umri, unaenda kushikana na wafanyakazi matako na nini na nini, haipendezi yani, wala haiji yani. Na hiyo mi kitu siwezi kuikatalia ustazi, kwa sababu na mimi ni mwanaume, najua hiyo inatokea. Unaona bana,
Tunasemea matukio ya ukatili, ila makalio achana nalo. Kuna watu ambao wanadai wanateswa, wananyanyaswa, wanafanyiwa vitu vingi.
bana kuhusu ukatili,
Tunazungumzia mambo ya kikatili.
ukatili kama wanafanya, ningewaomba na wenyewe wajirekebishe, watumie ubinadamu na utu. Haina haja kumfanyia binadamu mwenzako ukatili. Kama amekushinda mrudishe kwa sponsor, au kama ulimleta we mwenyewe mrudishe kwao. Haina haja kufanyiana ukatili.
Sawa, nashukuru kwa maoni yako.
Ningeomba tu waache hiyo tabia,
Na mimi maoni yangu kwako ni haya hapa.
wajirekebishe.
Ukishiba wewe haimaanishi watu wote wameshiba. Sawa eh? Jifunze kubalance vitu, usikaririshe kitu.
Ni kweli.
Yaani usikaririshe kwamba wewe ukiwa mwema maana yake watu wote ni wema. Ushanielewa eh? Jifunze kuyafuatilia maisha kwa kina zaidi, alafu usiwatengenezee watu ubaya wa moja kwa moja kwa sababu umeona wana madhaifu. Kwa mfano, tumeshazoea kuona hapa watu Wasukuma wengi wanaambiwaga Tanzania ni washamba, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba haimaanishi Wasukuma wote ni washamba. Alafu pia huo mfano nimeutoa kwa namna hii hapa. Yaweza kuwa mi namba moja, mazungumzo yangu toka nimeanza kuzungumza mi na wewe hapa, nimeona unavutia sana upande wa watu wa huko. Yaani ukisikia mtu anafanya ukatili kwako umelikataa. Namba moja, mi nazungumza kwa jinsi ambavyo nisikilize, naomba unipe nafasi.
Sasa brother, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Nimekupa muda mwingi sana wa kuongea.
Ngoja ngoja ngoja, mimi siwezi kukupa brother, nikwambie kitu kimoja.
Just give me time.
Mimi
Nimekupa time nyingi sana ya kuongea, naomba unipe nafasi nijielezee na mimi.
Umeongea dakika zaidi ya 40 ukiwa unaongea mwenyewe. Naomba unipe tu time niongee. Mimi nasema kwa mujibu wa maelezo yako, kwa jinsi ambavyo nimeongea na wewe hapa, nimeona unavutia upande mmoja. Sawa? Yaweza kuwa kweli Watanzania ni wana nani wa Afrika wana mambo ya kijinga na nini. Yote nimeyakubali. Wewe sio wa kwanza kusema. Wako watu wengi wamesema hapa, nimeongea nao. Wamezungumza wanachokisema wewe na mimi nimekubali kabisa. Lakini nimejaribu kukutega maswali zaidi ya matatu kuona kwamba wewe utasema nini kwa watu wa huko. Unaonekana wazi kabisa kwamba wewe uko upande huo kwa namna yoyote, iwe wamefanya matukio au hawajafanya matukio, upo upande huo kwa namna yoyote. So ushauri wangu nisikilize, mi mwandishi wa habari, najua kutenganisha mada. Ushauri wangu, sawa? Ushauri wangu namba moja, usiishi kwa kukaririsha. Namba mbili, kama unawathamini watu weupe, wathamini na watu weusi, kwa sababu hata watu weusi ni chanzo chako. Namba tatu, ukiona watu weusi wanafanya matukio huko haimaanishi watu wote wana tabia hizo. Alafu pia ukiona watu weusi au watu wa Afrika wako huko mtaani haimaanishi kwamba watu wote wajafanyiwa matukio ndio maana wako mtaani. Kuna watu wengine wanatoka huko ndani kwa sababu ya moto unaowaka huko ndani. Namba tano, haiwezekani kila siku watu wanalalamika Oman, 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 falme za Kiarabu, falme za Kiarabu kila siku, alafu kusiwe kuna matukio. Hata Nyerere alisha kusema wengi wape. Haiwezekani mwe mnasingiziwa kitu ambacho hakipo. Sawa? Namba sita, watu wanakuja huko kwa sababu ya kuja kutafuta riziki, sio kuja kuzunguka mitaani, kwa sababu hakuna mtu atakuta kuna nyumba yenye maisha mazuri, haina kelele, haina vurugushani, hanyanyasiki, hafanyi chochote cha kikatili alafu akatoka nje. Ushanielewa? Namba saba, sawa? Ukishiba wewe haimaanishi watu wote wameshiba. Nashukuru kwa time yako kaka. Mtazamaji, tumeshamaliza. Tunaenda kuzungumza na watu wengine tusikie kwa upande wao na lipi la kuongea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.